SHARIFF ZANZIBAR TV Special kwa mawaidha na dua na dua na dua.
Al-umru yajri wal umru yamdi, siku zinaenda, umri wako unasonga. Leo ikipita haitarudi. Saa 10 ya leo haitafanana saa 10 iliyopita. Saa 10 ya leo haitafanana na saa 10 ya siku zote mpaka siku ya Kiyama. Kad qila laka al-yawm, siku ya leo imekwambia, ya fulanun, ewe fulani, ana khalqun jadid, mimi ni Jumatano mpya leo. Jumatano ya leo haitafanana na Jumatano iliyopita. Jumatano ya leo haitafanana na Ijumaa zitakazokuja. Ana khalqun jadid, mimi ni Jumatano mpya. Wa ala a'malika shahid, na ni shahidi wa kila tendo utakalolifanya leo. Umeswali, umesoma Qur'ani, umefanya adhkari, umesikiza darsa, umeangalia yatima, umeangalia mjane, umlisha asiyekuwa na uwezo. Wa ana fa'tamin minni fa inni la a'udu ila yaumi alqiyama, itumie vizuri siku ya leo kwa kuwa mimi napita na sitawahi kurudi mpaka siku ya Kiyama. Ahbaba Rasulillahi, amamana yaumun adhim, iko mbele yangu na mbele yako siku moja ya ajabu sana. Ayi yaumin hadha, ni siku gani hii? Watarkabu liswan, iko siku utapandishwa farasi. Una nauli ama hauna nauli? Watarkabu liswan, iko siku utapandishwa farasi. Umewaaga wanao au hujawaaga wanao? Wa hiya aljanaiza, farasi huyo si mwingine ni yule pale ambaye yuko pale mlangoni jeneza, anasema nilimbeba Asumani, nilimbeba Ali, nilimbeba fulani na fulani. Man baqiya ma baqiya illa ana wa anta, mimi na wewe siku moja tutapanda lile jeneza. Lakini kabla ufe, vipi umejiandaa kukutana na Allah jalla karim? Anasita liqa Allah wal qabra wal thara, umesahau kukutana na Allah tabaraka huwa taala. Umesahau siku ambayo watu watachimba shimo wakutie. Umesahau siku ambayo tani za michanga zitawekwa. Hii ni siku nzito mbele zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema istaidu bil mauti kabla an-nuzul, jiandae na safari ya kifo kabla ya kufikia. Maneno yangu ya mwisho yatakuwa haya. Allah anatuambia katika Qur'ani, kullu man 'alayha fan, aljunudu yamutuna walmalau yamutuna walumarau yamutuna walulamau yamutuna walaqiyau yamutuna walaghniyau yamutuna mata sheikhuna Muhammadin salawatuhu wasalam. Mashehe waliosoma wanakufa, wenye nguvu wanakufa, matajiri wanakufa, wenye hela wanakufa. Mani aliyebakia? Mata sheikhuna Muhammadin salawatuhu wasalamu. Maskini Nabii Allah Muhammad hayuko kafa. Man baqiya ana wa anta, mimi na wewe ni maiti watarajiwa. Lau kana dunya tadumu li ahliha lakana sayyiduna Musa kalimullahu ma'ana, walau kana dunya tadumu li ahliha lakana Ibrahimu khalilullahu ma'ana, walau kana dunya tadumu li ahliha lakana shaykhuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ma'ana. Kama dunia ni rafiki ingebakisha Nabii Allah Musa, kazungumza na Allah tabaraka wa taala. Kama dunia ni rafiki na sasa watu angebakia Nabii Allah Ibrahim, baba wa mitume na baba wa imani. Na kama dunia ni rafiki watu hawafi, angebakia sheikh wetu Nabii Allah Muhammad alayhi salatu wassalam. Wako wapi? Wamefariki, hawako duniani. Nani aliyebakia? Mimi na wewe. Alhamdulillah, kila mmoja wetu yanamuna fawqa sarir, analala kitandani. Lakini sayati zamani, muda na unakuja, satanamun wahidan faridan fi zulumati alqabri, utalala peke yako katika shimo la kaburi. Baitul ju'i wal atash, nyumba ya njaa na kiu, wa baitul khari, na nyumba ya giza, nyumba ya joto haina kiyoyozi. Kabla ufe, are you well prepared to meet Allah Jalla Karim? Umejiandaa kukutana na Allah Jalla Karim? Kila mmoja ana haraka, akimaliza kuswali pale aliposwali pamnukia vibaya, panadunga miba, hana nafasi na kumdhukuru Allah tabaraka wa taala, hana nafasi ya kulia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Adhnabtu rabbi, nimekukosea, fa in lam taghfir li, usiponisamehe, la akunanni min al-khasirin. Hana, lakini ana muda mtu wa kukaa ndani ya banda la mpira kuangalia Manchester na Liverpool 1 hour and 30 minutes, hachoki, lakini kumwazima Allah tabaraka wa taala dakika 10 tu hawezi. Kisha yeye anadai anataka kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala inaitwa Jannatu Firdaus, pepo ya hali ya juu. Jannatullahu al-aliya, jannatullahu al-aliya, pepo ya Mungu ni ghali. Hawataingia watu kwa kuswali peke yake. Swala zetu hizi ba Allahu akbar, sijui ile betting yako nimebeti Manchester na Liverpool, sijui itakitoboa, sijui nipita na hii barabara ile Msomali ataniona na ndai, sijalipa ada ya shule. Anafanya Allahu akbar, baada ya kusoma subhana rabbil azim anasoma atahiyatu hapa. Kwa kuwa nini? Ni mwili ulioko katika swala, lakini fikra na mawazo haipo. Nimalize, nimeitembea Kenya hii kaunti 46 isipokuwa kaunti moja ya Mandera peke yake.
Na nimetembea barani Afrika mataifa 7. Mataifa, kila taifa aliyogonga Tanzania wanazungumza Kiswahili. Tumetembea. Na sijawahi kuiona nchi ambayo ina ugumu wa kufanya dawa kama Kenya, kwa kuwa kila mmoja ni mjuaji. Mimi nikasoma mwenyewe. Mimi nikasoma. Utaniambia nini? Mimi nimesoma. Kila mtu anajua. Ngumu sana. Pia tumetembea mahali unakwenda kuta watu kwa sababu elimu ni fupi, naambia kaya terere pesha bere ogai bere. Ndugu zangu kule Kiambu, ndugu zangu kule Juja, ndugu zangu kule Nyahururu, unawaambia kaya terere pesha bere ogai bere, pesa mbele au Mungu mbele. Na jamaa hata bila kuogopa kwambia ustadi, pesha bere mani gaidudha. Hiyo ni kusema wewe mwalimu wa dini, pesa mbele bwana, Mungu baadaye. Inna lillahi. Unajua kwa nini anasema hivyo? Ibn Qayyim, namaliza kwa haya maneno, msomi wa kutegemewa duniani, anasema innal abda idha arafa kulla shay'in wa lam ya'rif rabbahu fa ka'annahu lam ya'rif shay'an. Soma uwe profesa, soma uwe mwalimu, soma uwe chochote, usiposoma ukamjua Allah tabaraka wa taala hauna thamani. Na niposa ukikosa kumjua Allah tabaraka wa taala utafanya vituko wewe. Ukikosa kumjua Allah tabaraka wa taala utajibu chochote unachotaka. Kwa nini? Allah hakai hapa. Somanya Mulungu undafa na undasirima. Somanya Mulungu asema. Hiyo ni lugha ya Kichonyi. Usipomjua Mungu utakufa vibaya na utateseka duniani, utateseka kesho kaburini na siku ambayo Allah atakwenda kukutanisha nayo. Allah atupe husnul khatim, Allah atupe mwisho uliokuwa mwema. La mwisho, tumetokea upande huu tunaelekea upande wa Ngangatai. Ngangatai ni hapa ndugu zetu kwa Wamasai, hawamjui Allah tabaraka wa taala. Tuko na picha hapa, mara nyingi wote tukipata hotola tunakwenda kuwazungumzisha. Wako tuputupu na mtu ni Muislamu labda amepata neema hiyo, wengine hawamjui. Ukimweleza wewe, sisi ni wageni wa Bwana Muhammad, anasema hiyo Muhammad sisi hatunajua. Muhammad alifunga duka zamani narudi kwao Garissa. Nawaambia sisi si wageni wa Muhammad wa Garissa, sisi ni wageni wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ni eneo mzuri, kama mtu nakufa leo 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 unasikwa yetu, kama mtu nakufa naweka mochari, watu napigana, watu nakunywa pombe, bibi ya huyu naibwa. Sijui kama unanielewa ndugu zangu Waislamu, kwamba hawa wanaweza wakawa rahisi kukubali neema ya Uislamu wakifatwa fatwa. Kwa maana hiyo sisi tunaitwa walinganizi machizi. Tukitoka Mombasa tukienda Nairobi ndani ya basi humwambia dereva punguza Genesis, tuwapatie dakika 10 ili tuweze kuwasalimia hawa ndani ya basi, tueleze maana al-Islam. Gari yaenda imeshikilia kiti, assalamu alaykum wa rahmatullahi, jamaa anakuwa kama chizi. Basi maana al-Islam, nini maana ya Uislamu? Hal islamu dinu somaliyun? Je, Uislamu ni dini ya Wasomali? La, alislamu dinu alalamin. Arsala Allahu sayyidina Muhammad li jami'i nnasi kafatan kay la yukhlidu kullu man amana bih bal takun lahu hayatan abadiya. Uislamu ni kwa watu wote, Wajaluo, Wakikuyu, nani nani. Na sisi kwa mfumo mwingine tumeleta kueneza Uislamu kwa lugha za watu. Tukienda kule Nyanza tunasema koroa wacho ni Nyasaye ber, inna Allaha jamilun, Mungu ni mwema. Koroa wacho ni Allahu Akbar. Nawaambia hivi Wajaluo, Allahu Akbar, Nyasaye duong, Mungu ni mkubwa. Wakisikia lugha hii wanasema wacha tusikilize, wanasikia dia part and parcel katika neema ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, tumekuja hapa kwenu nikipitia, nimemwambia ndugu yangu huyu tuwaulize ndugu zetu hawa wa Milalani hapa, tuone kama wanaweza kutusaidia kwa chombo kinaitwa megaphone. Megaphone hii mnaijua, ukipita pale feri unasikia nasema kadi ya Safaricom ni bure, sijui nini ni bure, si mnawahi kusikia hiyo? Kile kidude unashikilia kwa mkono, unatembea kwa soko, hauchoki, dakika 10 unasubiri hapa, dakika 10 unasonga pale. Tumekiulizia tunavitaka vile viwili, lakini tukasema nyote nizungumza na ndugu zetu wakati tukielekea kule kwa Wamasai, tupate aghalabu kimoja ni shilingi 4700, ni chargeable. Unakichaji kwa moto, unakuja unashika njiani barabarani, kwa soko, watu wa bodaboda, unawaambia nimekuja kwenu kufanya kampeni ya Muhammadur Rasulullah na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tusitoke ndugu zangu, sisi ni wasafiri, tunahitaji nusra kutoka kwenu, na Uislamu unahitaji watu watatu: mwenye shilingi, mwenye elimu na mwenye nguvu. Wakishirikiana Uislamu ufanyaje? Utasonga mbele. Uislamu si maarufu duniani kuliko Ukristo. Yesu si maarufu, Yesu si maarufu kuliko Nabii Allah Isa ambaye ni Yesu. Muhammad si maarufu kumshinda. Tumetembea vijijini na tumekuta watu vijijini wanamjua Yesu kuliko Nabii Allah Muhammad. Kipi kinatupa kazi? Kwamba Muhammad hajawahi kutangazwa. Mimi nikiswali msikitini natosheka, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, insha Allah, insha Allah. Hapana, Lazima tufanye nini? Tutoke, lazima tufanye juhudi. Ndugu zangu katika imani, nahitaji shilingi 4700 kutoka kwenu. Tusitoke. 4700 ni pesa kidogo, ndugu zangu Waislamu. Tununue chombo hicho, kila mara tukipiga mahali kelele, wewe wapata ujira. Tia nia, natoa sadaka kwa ajili ya mzazi yangu ndani ya kaburi, tia nia kwa sababu ya biashara yangu, tia nia kwa ajili ya maisha yangu. Allah atafungua milango. Mtume sallallahu alaihi wasallam.